Kabisa. Unajua kuna wakati wanasema Ahmed, ukifika wakati wako hususan kwenye mpira huko unatakiwa uringe sana. Wakati wako.
Wakati wako.
Unajua kazi za kutangaza hizi, sijui music hizi hazihitaji nguvu. Unaweza kama miaka 60 na ukaondoka kama kawaida, sauti yako tu labda ikauke.
Ndio.
Lakini football ni miaka 10, yani kuanzia miaka 10 tena hiyo umejitunza sana hiyo 10. 10 yani una bahati kubwa kama kina Messi na Ronaldo.
Sana ile 15, 20, 20 na zaidi.
20 yani ndo una bahati kubwa sana kubaki vile vile kwenye level yako, lakini 10, wengine 8, wengine 7, wengine 5, tegemea na nguvu yako na jinsi unavyojitunza.
Kuna wengine msimu mmoja.
Na kuna wengine kwenye 10 yenyewe uko mbele unaweza kwenda useme unachokitaka wewe, wakawa wanasema wanachokitaka wao, bado utakula laki laki kwa mwezi, wallah. Sababu wewe tena hiyo nguvu ishaondoka tena, inabidi tena ukubaliane na matokeo. Lakini sasa wakati huu nguvu unazo sasa, huu ndio muda wa kuburuza. Yes, kwa sababu nakumbuka huyu kijana huyu kuna wakati alikuwa na hali ngumu mpaka mashabiki hawamtaki.
Nakumbuka.
Alishakuulizia ofa, alishakuulizia timu Misri. Mimi naye mtoto wangu mmoja alikuwa yupo Misri. Jamaa alipiga simu, ndugu yangu vipi huko? Ama timu Misri, yani mipango alikuwa haielewi.
Da, mchezaji kapiga simu mwenyewe anaulizia.
Anaulizia yeye sababu mipango ilikuwa yeye, lakini kwa bahati nzuri wakaja walimu sasa. Unaona bwana, wakafanya pap, dakika 0 taa ikawaka. Na amekuwa muhimili mkubwa katika klabu yake. Sasa kwa bahati nzuri wakati ndio wakati ule taa inawaka sasa. Mipango anaifanya anasumbua watu. Zimekuja ofa mbili Sheikh. Ofa hizi mbili.
Momwe, umesema zimekuja ofa mbili. Ebu weka koma.
Tukikoma hapo tutaendelea na ofa mbili.
Unajua ofa mbili sio mchezo, alafu nasikia ni nzito.
Nzito, fantastic.
Ila zimekuja ile imetulizwa kifuani jambani.
Tutaendelea. Yaani ofa mbili zimekuja hizo mbili, yani wenyewe anasema amechukua ameweka ameweka mfukoni afa akauchubua ofa mbili.
Aliopewa hizo ofa kazituliza kwanza, Afu akaweka mfukoni.
Tutauliza tuseme nchi gani hizo ofa zimetoka.
Narudi hapa bana. Ricardo Momo, sitaki kukuchelewesha bana.
Naam, naam. Muona bwana, zimekuja ofa mbili zimekuja.
Ehe, miaka, I mean ofa mbili ndio.
Ofa ya kwanza kutoka Turki, Uturuki, dola 600,000 mezani na mshahara dola 30,000.
Bwana.
Maka milioni 70 na kitu nazungumzia hapo.
Kwa mwezi dola 30,000.
Kwa mwezi. Haji chochote mchezaji sababu wale jamaa walifuata sheria, walifuata klabu. Walifuata klabu. Lakini kwa bahati mbaya klabu sio uongozi wote. Mmoja akaiona ile ofa akaichukua akaeka akaminya. Haijasemwa chochote. Kwa sababu unakuwa wana haki, kwa sababu wakati wana mkataba mchezaji. Mungu sasa si Athmani, ile klabu ikabidi iende tena kwa mchezaji. Bwana sisi tumetuma ofa huko. Lakini naona mpaka sasa hivi hatukupata majibu. Umeipata? Ah, sijaipata. Kwenda kuulizia ambia a bado tuna mipango na wewe hatupo tayari kufanyaje? Kukuza. Ofa ya pili ikabidi sasa waende kwa mchezaji mwenyewe kutoka Spain, ofa ya pili.
Ndio.
Ila ile ile. Ile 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 tofauti tu mshahara. Ile ofa ya pili ilivyokwenda Spain, wampata mchezaji ikabidi ambana wasiliane na management na uongozi wangu, maana mimi bado na mkataba na klabu yangu. Kwenda kule kama kaida imechukuliwa imewekwa kwa wakati ule.
Wa.
Kwa sababu kwa kweli unaangalia kwa wakati ule mtu kama yule ndo alikuwa ndo msaada anaonekana. Afu wewe uambie bana tumeuza. Watu sasa kukutoa macho.
Afu ndo katoka kufunga kwenye dabi hiyo.
Si mchezo wakati, yani tishio. Sasa hivi sisi tunamuona alivyo kama Neymar sasa hivi. Vitu anavyo.
Dade.
Hivi ndio mtu wa kwanza kumtimua yao yao. Wewe yao yao kutoka jana nani kamtimua yao yao? Aka uliona yao yao kwa kupata tabu. Ndio mtu wa kwanza kumtimua yao yao.
Da.
Sasa mipango ikawa tofauti. Kocha ufanya sasa mchezaji kakasirika. Kwamba football hii ni mipango jamani.
Ile nyongo sasa.
Ni maisha pia jamani. Nafahamu je yule asili yake. Yaani na asili ushafahamu. Ana asili kama sisi.
Ndio, ndio.
Sisi maka sisi wazee wallah. Yule ana asili ya yenyewe ya kipambanaji yani. Wale nao hawalizikage sehemu moja wale. Wale lazima si unajua alivyo wale.
Watafute.
Tena ukishasikia mpunga unachanganyikiwa kabisa.
Najua, najua.
Sasa kama klabu yenyewe ikaamua sasa kumtengea milioni 300 mezani.
Hiyo ya kwake mfukoni.
300 mezani, alafu na mshahara milioni 10.
Kwa mwaka 150.
Sema hiyo dusko dusko lakini.
Sasa ngapi mshahara milioni 12?
Si dusko dusko.
Sasa huku najua. Huku na namba tu 300. Hiyo namba tunaambiwa.
Afu wale unawataja wale hela yao inakuwaga mfuko wa shati wa 300.
Yaani namba tu 300. Baada hapo ni Twitch. Unajua ushakufanya kazi kwa dust.
No.
Sports Arena.